Kwa hiyo tunaenda kuanza na hicho. Cha pili tunaenda kuanza tutaenda kufanya maongezeko ya katiba juu ya masuala ya ukusanyaji wa mapato ya chama na jinsi gani ya kuhifadhiwa. Basi alafu baada ya hapo, kadri tunavyozidi kwenda, tunaona hapa pana mapungufu, tunajaza, tunakwenda, tunasonga mbele. Kama tunavyojua utengenezaji wa katiba ni kitu cha muda mrefu, huwa hakikamiliki.
Okay. Nirudi nyuma kidogo kwa kujazia jazia kidogo, naona makamu pale sana kama atakuwa na swali, kwa naomba nijibu kwa nafasi yake kidogo. Kwenye msiba Baba Jose bwana. Kwenye msiba Baba Jose nilikuwa napenda sana kuliongelea. Baba Jose ameongea mengi sana wakati anakwenda katika shughuli zake na kuhusu chama na kukisifia chama. Mambo yote alikuwa anayaongea na mpaka leo imekuwa kama ni kumbukumbu fulani ambayo marehemu tunamwenzi yani. Kuhusu chama alikuwa anaongea mazuri sana kuhusu chama. Lakini mimi wasiwasi wangu mkubwa kwamba huoni kama labda alikuwa anayaongea yale kwa sababu hana uhakika na kile anachokwenda kukifanya labda, au kwa lolote litakalotokea labda watu wa yani ni mtu ambaye ananunua huruma fulani hivi. Ni mtu ambaye labda sasa hivi labda mimi kama mimi nimepigiwa simu sehemu niende nika offload kitu fulani, alafu nianze kuongea katika chama kama jamani, mimi ndio jamaa tujiungeni na masuala ya beli yawepo na hivi na kila kitu. Najua kabisa kama likitokea fulani mimi nakamatwa, lazima beli itatokea. Huoni kama marehemu naye alikuwa anafanya kama ku bail out kitu kama hicho? Au kweli dhamira yake alikuwa anaongea kwa dhamira ile?
Kwani wewe bwana katibu unafikiria Baba Jose alijua anakufa lini?
Hapana, hakufikiria, lakini alijua kuna siku yote ile inaweza kutokea, kwa sababu mimi siwezi nikafanya kitu fulani afu mifano imetokea, kwa nini kwangu mimi isitokee? Mimi nani yani?
Sasa labda tu niseme kitu kimoja, watu wanaoyazungumzia mazuri juu ya TACOPE na kujiunga ni wengi sana, na wapo wengine wamekushajiunga na wapo wengine ambao hawajajiunga.
Ni wengi sana sasa.
Kwa hivyo swala la Baba Jose kuyazungumzia mazuri juu ya TACOPE, mi nafikiri kwangu ule ulikuwa ni uzalendo, na uzalendo aliokuwa nao ule bwana alimfikia mpaka hata kufanya kazi ambayo ilitakiwa ifanywe na sisi viongozi pamoja na wajumbe, lakini tu kwa bahati mbaya eneo alilokuwepo yeye kule tulikuwa hatuna mjumbe.
Sasa.
Kwa hivyo alijaribu kuhamasisha watu na wale watu tukawasikia kwa voice yao wenyewe, na walikuwa wamepanga siku ya Jumatatu Baba Jose ilikuwa alete pesa pamoja na picha na hao na card na fomu kama sikosei, kwa ajili ya watu kujiunga wanachama, lakini kabla Jumatatu haijafika likawa limetokea lilotokea. Kwa hiyo sidhani kama Baba Jose alikuwa anatia huruma kwa ajili akijua ili sijui likitokea ili asaidiwe. Hapana, mimi nafikiri ilikuwa ni uzalendo tu aliokuwa nao na mapenzi kwa Watanzania wenzie, basi ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu naye akawa amepitisha hukumu yake pale, likawa lililokuwepo. Basi cha msingi ni kumwombea tu kwa Mungu amweke mahala panapostahili.
Amina, amina, amina. Na tushamwombea tayari inshallah Mwenyezi Mungu atapata.
Asante, asante Mheshimiwa Katibu Taifa. Mheshimiwa Katibu Mkuu Taifa, hapa ilivuma habari kwamba wewe ni mmojawapo ambaye mliokwenda kusajili chama.
Sawa sawa.
Mpaka sasa hivi bado wanachama hujawapa mrejesho wa kujua chama kilivyosajiliwa na wa kujua dokumenti yoyote ambayo ulikabidhiwa huko ulipokwenda kusajili, au tunasema risiti ya kusajili. Hii imekaa vipi mpaka leo kwamba wewe hujawapa watu mrejesho kuwafahamisha tulisajili na umekuwa risiti ndio hizi? Imekaa vipi? Au hamjaenda kusajili chama mpaka leo?
Ujue hii iko hivi, labda niliweke wazi ili jambo watu wanaweza kulielewa. Sisi tunachokwenda kukisajili huu umoja wetu tunakwenda kusajili kama non profit organization. Sasa kusajili non profit organization huwa kuna process zinazokuwa zinafuatwa. Kwanza unaanza kuisajili ushirika kama chama cha kawaida, kama kampuni ya kawaida. Ikishasajiliwa pale, zinachukuliwa zile dokumenti zinapelekwa wizara husika kwa ajili yao sasa kuthibitisha hii ni non profit organization, wana issue certificate ambayo ile ndio itakuwa certificate official ya umoja. Sasa basi, huwezi kwenda kuwaeleza wananchi kitu ambacho hakijakamilika. Wananchi wanataka kusikia matokeo yaliyokamilika. Kwa hivyo basi, sisi process tumezianza na hata katika kikao tumeyazungumza hayo na tumewaomba wajumbe wakawaeleze watu wao tumefikia hatua gani. Hatua ya kwanza tumeishaipita ya kufungua kama kampuni na dokumenti zishapelekwa wizarani, na kule ndipo zinapoenda kuchukua muda kidogo, zitachukua ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi 2. Zikikamilika basi tutakuwa tunatoa feedback kwa wanachama, kwa sababu hiki chama sio cha katibu, sio cha mwenyekiti, sio cha wajumbe. Hiki chama ni cha Watanzania wote.
Ya hapo hapo. Kwa hiyo unataka kutuambia mpaka sasa hivi haijafunguliwa akaunti ya chama?
Chama hakijawa bado na akaunti. Chama hakijawa na akaunti, ila tunachotaka kukifanya sasa hivi, kwa sababu tayari pameshaanza kuwa na pesa za wanachama, na lengo sio pesa zikae mikononi kwa mtu, pesa ni lazima zikakae katika mfuko wa chama. Tunajaribu kufanya mawasiliano na taasisi husika, tujue kwa hatua hii ya usajili tuliofikia tunaweza kufungua akaunti. Wakituthibitishia na wakatupa dokumenti za kuweza kufungua akaunti, basi tutahitaji wajumbe waweze kutupendekezea majina yatakayowapendeza ya kwenda kufungua akaunti, alafu tutafanya marekebisho, tutafungua akaunti basi.
Ya, kwa hiyo unahisi unaweza ukachukua kwa muda gani zaidi?
Toka tumesubmit zile pepa ilikuwa ni mwezi wa pili, ndani ya tarehe za mwanzoni kama tarehe 3 au 4 sikosei. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu hapo ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo naamini mpaka kwenye mwezi wa 4 tunaweza tukawa tumepata jibu la usajili wa chama chetu.
Asante, asante Katibu Taifa Bwana Rashid Mlai Maliki, tunashukuru kwa muda wako na hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi cha Chai ya Ikulu kwa siku ya leo. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru wanachama wote na uongozi wote kwa jumla. Tunasema TACOPE oye!
Oye!
TACOPE juu Kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
juu juu.
Tunashukuru, tunasema asanteni na kwaherini.
Asante sana.
Asante.
Chai ya Ikulu na kitabu chake kutoka TACOPE, maswali na majibu hapo kwa hapo.